Mungu anasema ninalo neno juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno lenyewe lilikuwa moja, umeuacha upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuuacha upendo wa kwanza. Anaposema umeuacha upendo wa kwanza, anamaanisha umerudi katika udini. Bwana asifiwe. Kuacha upendo wa kwanza ni kurejea katika nini? Katika udini. Tunapoongelea upendo wa kwanza, iko katika maana hizi ngapi? Nne. Bwana asifiwe sana. Tunapoongelea neno upendo wa kwanza lina maana zaidi ya nne. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo wa kwanza, maana ya kwanza tunaliangalia kanisa la Yerusalemu ambalo hilo ndilo kanisa mama. Bwana asifiwe sana. Kanisa la kwanza. Hao watu waliifanyaje kazi ya Mungu? Waliishije na Mungu? Walichukulianaje na Mungu? Walijitoaje mbele za Mungu? Bwana asifiwe sana. Kanisa la kwanza walikuwa hata wakiomba panatikiswa. Watu wanaijawa na nguvu za Mungu. Watu walikuwa moto, watu hawakuogopa kufa, hawakuogopa mawe, hawakuogopa gereza. Watu wakienda gerezani, magereza yanawaachia, walikuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Watu wa kanisa la ngapi? La kwanza. Anaposema umeuacha upendo wa kwanza, tunarejea kurudi katika kanisa la kwanza, tuone huo upendo wa kwanza ni upi. Bwana asifiwe sana. Lakini maana ya pili ya upendo wa kwanza, maana ya pili ya upendo wa kwanza ni tunarejea katika kanisa la kwanza la Tanzania. Bwana asifiwe sana. Kanisa la kwanza la nini? La Tanzania. Tunakumbuka tumetoka wapi. Bwana asifiwe sana. Hii imani wazee wetu wametoka nayo wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wazee wetu ukisikiza historia zao, walikuwa wamemtanguliza Mungu mbele, wameitanguliza Injili, wameitanguliza kazi ya Mungu. Walikuwa wanamtumikia na injili yao ilikuwa ni kwamba Yesu anarudi upesi. Bwana asifiwe sana. Na injili ya Yesu ni kwamba hivi tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Na wazee wetu walikuwa ni injili yao nilikuwa wanamtumikia Mungu kama Yesu anarudi jioni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani alikuwa akikaa muda wowote anajiona kama anakwenda na Mungu. Muda wowote anaona kama parapanda inaenda kulia, na inapolia anamlaki Yesu wapi? Mawinguni. Lakini kanisa la sasa hivi tunaishi kana kwamba Yesu yuko mbali sana, lakini Biblia inasema ni karibu kuliko mlivyoanza kufanya nini? Kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa walikuwa wanaishi kana kwamba Yesu, kwa kazi ambayo Mungu alikuwa anafanya ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kazi kubwa mno. Ukisikiliza shuhuda za watu wa zamani juu ya kanisa hili, unasema kweli Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Unaona kabisa matendo ya Mungu, jinsi ambavyo Mungu anafanya nini? Anayatenda. Sasa je, tukirejea katika kanisa lile la kwanza, kanisa letu hili la EAGT au makanisa ya Kipentekoste yale ya kwanza, alafu tukaleta Upentekoste wa leo. Bwana asifiwe sana. Upentekoste wa leo huu, Mungu anayeangalia moyo. Bwana asifiwe sana. Mungu anaangalia moyo. Bwana apewe sifa. Upentekoste wa leo unakuta tumeuacha upendo wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Lakini maana ya tatu ya upendo wa kwanza, Bwana asifiwe sana, tunakumbuka kipindi ambacho kanisa linaanzishwa la mahali pamoja hapa. Bwana asifiwe sana. Je, ule moto mimi sikuwepo, Bwana asifiwe. Waliokuwepo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ule moto kama upo mpaka sasa hivi, Mungu ni mwema, jina la Bwana libarikiwe. Ila kama kuna sehemu pamepunguka, panatakiwa parejeshwe kwa upesi. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Unajionaje? Unaionaje ile kazi ambayo ulikuwa unafanya, kazi ya Mungu inakwenda mbele kwa mahali hapa pamoja? Je, ule upendo ndo uko sasa? Lakini maana ya nne ya upendo wa kwanza ni kipindi wewe unaokoka, ile kasi yako kipindi unaokoka, kule kumpenda Mungu kwako ambapo ulikuwa unaokoka kipindi kile, ulikuwa unafunga bila hata kutangaziwa na mtu kwamba leo ni maombi, unafunga na unakuja hapa unamlilia Bwana. Je, ni sawa? Upendo wa kwanza, jina la Bwana libarikiwe sana. Ule utoaji ulikuwa unamtolea Mungu kipindi kile, ile injili uliokuwa unaihubiri kipindi kile, na sasa hivi ule moto uliokuwa unafurukuta ndani na sasa ni sawa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Umeuacha upendo wa ngapi? Wa kwanza.
Na kanisa likiacha upendo wa kwanza linabadilika kuwa na udini. Kwa sababu gani? Litabaki kuwachukia Wanikolai. Bwana asifiwe sana. Wanikolai ndio wanajiita, wanajifanya manabii wametumwa na Mungu, lakini Yesu anasema sikufanya nini? Sikufanya nini? Sikuwatuma, si ndio? Na sisi wa Pentekoste tunawachukia kabisa wale jamaa wale ambao wana nini? Maji, mafuta na vitambaa na nini. Tunasema hiyo sio Mungu kabisa. Lakini sisi tumeacha upendo wa ngapi? Wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema umefanya vema kuwachukia wale, kwa sababu na mimi pia siwapendi, siwakubali, nawachukia. Hilo swala uko vizuri, swala la kuifanya kazi uko vizuri, swala la kitu fulani fulani uko vizuri, lakini ninalo neno moja juu yako, umeuacha upendo wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kurejea katika upendo wa ngapi? Wa kwanza. Mungu anacho kipimo. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana kipimo ambacho Mungu anampima. Anasema kazi ya kila mmoja itafanya nini? Itapimwa. Itapimwa kwenye nini? Kwenye moto. Bwana asifiwe. Kila kazi inapitishwa kwenye moto. Kuna watu kazi zao zitateketea, lakini kuna watu kazi zao zikipita kwenye moto zitang'aa kama dhahabu. Wewe kazi yako ikipitishwa kwenye moto itarudi. Bwana asifiwe sana. Itasimama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mmoja atalipwa kwa kile ambacho anakifanya, lakini lazima turejee katika asili ya kanisa ambapo tumeitiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asili ya sehemu ambapo sisi ndipo ambapo tumeitiwa. Yesu amejitoa, ametuita sisi ili tuwe chumvi katika ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Ili tuwe nuru katika ulimwengu, ili tuwe jibu katika ulimwengu. Lakini sisi tumebadilika kuwa ni moja kati ya swali kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuangalia, anapata swali. Hili ndio kanisa ambalo nimelileta. Huyu ndio mtu niliyemuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini watu wameacha upendo wa kwanza? Bwana asifiwe sana. Zipo sababu za watu kuacha upendo wa kwanza, lakini leo hatuziangalii sababu. Somo linasema kuongeza kiwango cha mahusiano kati yako na nani? Na Mungu. Kuongeza kiwango cha mahusiano kati yako na Mungu. Tunataka watu waongeze viwango vya mahusiano na Mungu. Yaani mtu binafsi aongeze kiwango cha mahusiano yake na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu binafsi aongeze kiwango cha kumpenda Mungu, cha kumjua Mungu, cha kumwamini Mungu, cha kumwelewa Mungu, cha kumkubali Mungu, cha kumfuata Mungu yeye kwanza binafsi.